Na nataka kufundisha jinsi ya kusimama kwa sababu ya wengine. Haleluya. Stand in the gap because of others. Haleluya. Na hii ni kama nakuambia tusiwe wa binafsi, tusiwe Wakristo wa binafsi. Joshua alikuwa na roho ya ubinafsi na alikuwa ameambiwa na Musa, alikuwa ameambia Musa kuna watu wawili wamebaki kwa kambi na wanatabiri huko, na Musa akasema ni ombi langu kama Israeli wote wangetabiri, sababu kazi yangu ingekuwa rahisi. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini Musa alimuuliza, mbona unasikia wivu? Kwa sababu kwamba kuna wawili wanatabiri kwenye kambi. So ningependa ujue kwamba wewe ndiye mlango wa kufungulia wale wengine na kunegotiate kwa ajili ya maisha yao. Na wakati wote uko hapa, nimekuwa kwa muda mrefu nikikufunza kwamba you need to become a Moses. Moses ambaye alikuwa katika nchi ya mbali akichunga kondoo na alikuwa ameridhika. Jioni anaenda nyumbani anakuta mkewe Spora na watoto wake, na alikuwa ameridhika. Hakuwa na plani ya kurudi kwao, kurudi kwa Misri kuangalia ndugu zake, lakini Mungu akambebesha mzigo wa kurudi Misri na kuangalia ndugu zake. Na kwa hivyo inatuonesha Mungu anatuinua ndiposa atutumie kuokoa na kufikisha ujumbe wa Mungu. So we need to become a caretakers. Ambia jirani, we need to become a caretakers. Haleluya. Ni vizuri sana kukubali kuwa caretaker, sababu kweli ni kwamba utalipwa. All caretakers in the Bible, they were paid well. You remember Abraham how take care Sodom and Gomorrah. Na akalilia Mungu sana, akanegotiate. Na kwa hivyo nataka tuingie kwa Bible study ndiposa tuanze kujifunza. Na nimesema kichwa cha mafunzo yetu ni kwamba be a caretaker, lakini Kiswahili imeandika roho ya kusimama kwa sababu ya wengine. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka tuanze na kitabu cha Psalms 106:23. Psalms 106:23.
Zaburi 106 mlango wa 23. Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili aigeuze hasira yake asije akawaharibu.
Haleluya. Mungu alikuwa amechoshwa na manunguniko ya wana wa Israeli, na Mungu anaweza kuchoka na manunguniko ya familia yako. Yesu alisikia ya kwamba Mungu alikuwa amelaani dunia mzima, na dunia mzima hakukuwa na nafasi ya watu kumwabudu isipokuwa Israeli pekee. Na Yesu akaingia katika hiyo dining table ya negotiation na akasema, Amia, just send me, I will go, I will die for them, I will bring them back home. Hallelujah. And Jesus was sent as a caretaker who is taking care for me and you that we may go back home clean. Na Yesu alikuja kutupea mamlaka ya kutufanya caretakers. Wacha tuangalie kitabu cha Mathayo. Matthew, nataka kusoma mstari wa mlango wa 28 mstari wa 18, na inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Basi enendeni. Hapo sasa ndipo unapewa mandate ya kuwa caretaker. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umeona? Mkiwabatiza. So Kristo amekuja akawa caretaker mzuri, akasababisha mtu ambaye alikuwa na harufu mbaya aitwe mwana, akanegotiate. And even today Jesus is negotiating ya kwamba ana hapa utaenda jehanamu, naye shetani anafika kule mbele za Mungu kusema huyu amefanya hivi, huyu amekuasi. Naye Yesu anasimama anasema nilimwaga damu kwa ajili ya huyu na huyu hataenda jehanamu. Even today Jesus is caretaker, is taking care for us that we may reach back home healthy. Hallelujah. Na kwa hivyo huduma ile tumepewa ni ya ucaretaker. Na ningetaka kanisa la Mungu leo tufahamu kwamba kila mtu ana jukumu pahali ambapo Mungu amekutuma, pahali ambapo Mungu amekuweka. Kwa hiyo plot, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kikundi, kwa hiyo party, just stand in the gap. Ukienda party hata kama iko na walevi wengi, kabla ijaanza waambie let's pray. Invite God in that party. Hallelujah. Even if utafanya kama wao hawajaokoka, just stand in the gap for the Lord. Invite God. If you are traveling as a group for some occasions, as you appear in that vehicle, just stand in the gap for the Lord. Make sure those people, they are safe because of caretaker. Hello? Are we together? Ikiwa tutakubali kusimama kwenye pengo, Kristo ataonekana. Lakini Kristo hawezi onekana ikiwa hatusimami kwenye pengo kwa wito ule tumeitwa. Mstari wa 19 amesema, basi enendeni kote ulimwenguni mkiwahubiria habari ya uzima, na yote aaminiye mkambatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. So hii ni mandate imepewa kila Mkristo. Najua kuna watu wanasema hiyo ni kazi ya pastor. Hii ni kazi ya kila mmoja. Pastor anapasta kanisa, anawatia nguvu ndio mwende mkapaste everywhere you go, sababu Mungu ametusambaza area tofauti. Pale hospitalini Beni, ukiattend wale wagonjwa kwa kuwasafirisha, unawaambia let's pray. Wanajua we are being taken care by the driver who is a caretaker. You see now? Everywhere be a caretaker. Let's pray. Jesus, we need you in this journey. Lord, we need you in this party. Lord, we need you in this group. Lord, we need you in this house. Lord, save all and make all. Hallelujah. Caretaker. Bwana Yesu ainuliwe. And it's a good job. It's a good job. To be caretaker is a good job. Just to make sure your neighbors, they know that you are a caretaker of the heaven. You know, it's good to give your duties honor and give yourself honor. Let people know you as the way Lord called you. All of us, we are called and we have names.
in spiritual matters. Sio saa zingine unaona sababu wao neighbor waendangi kanisa, ukiona wanakimbia hospitali wakipeleka mtoto huu ni kama ametokana, unasema wacha waone hivyo, hawatakangi kuokoka. We, Kristo ni caretaker, alihand over kwako. Unawaambia, oh, najua mnakimbia hospitali lakini wacheni tumuite Bwana. Bwana, nimeshika uhai wa mtoto na nimekataa nao, shetani hata utoa na huu mtoto ataishi kwa jina la Yesu. Usababisha hawa watu wajue wewe ni Mungu, alafu waambie waende hospitali. Be caretaker. Ikiwa kabisa kanisa la Bwana tutabadilika na tusimame kwenye pengo ile Kristo ametupea, hakika Kristo ataheshimiwa na pia kanisa litaheshimiwa. Lakini tunaweza kuchotwa na mambo ya walimwengu, tuwe tu kwa biashara za walimwengu, tuwe tu tunaongea kama watu wa ulimwengu, tuwe tu tuna behave kama watu wa ulimwengu. Sijui ni nani hapa ashai spend time to negotiate with God for their family. Baba, tumekuswa katika nyumba ya laana, uganga na uchawi, lakini nakuomba uniokolee ndugu fulani, uniokolee dada fulani, badilisha huu msasi, hii mboma ni ya ukahaba, tubadilishe. That is our job. That is our job. We are caretakers. Hello? Bwana Yesu ainuliwe. You can keep complaining to your siblings, to your whatever you want to complain to your neighbors and to your group, but what is your duty in that group? Because Jesus says, go and make them to know me. Sometimes they don't have time to wait for you that you may quote Bible, but you can choose them to pray for them and ask God to show their grace to their life. And they will come back and say, we have seen your God. What next? And you tell them, next it is to know Jesus and receive Jesus as a personal savior. Even if you are aware that they don't love you, tell them, let's pray. Just prayer. Just prayer. And you tell God in that prayer, Lord, make these people to know you. Intervene for whatever we are doing today. I want to trust you for their life. I want to trust you for their journey. I want to trust you for their night. I want to trust you for their investment. Just to pray for their investment. Even if they can't honor you, just to pray for. Because what you are doing, you are exercising to let them know that God is caring, Father. Hello? We are caretakers. How many they agree? We are caretakers? Yes, we are caretakers. Tunastahili kila mahali tuko tujulishe jina la Bwana. Tunegotiate na Mungu kwa sababu ya watu. Huwezi kuwa mtumishi mwaminifu ikiwa unachukia watu. Lakini ikiwa una negotiate na Mungu sababu ya watu, Mungu atazidi kukuamini na kukukusa kwa kiwango kingine cha kukuaminia. Atazidi kukuaminia. Negotiate na Mungu sababu ya mtoto wa jirani ambao ni mgonjwa. Negotiate na Mungu sababu huyo amelala hospitali. Negotiate na Mungu sababu huyo ako na kesi. Negotiate na Mungu sababu hiyo familia imefiwa. Negotiate na Mungu sababu hiyo jamii. Wakati tuko hapa katika huduma siku za wiki, tunaombea watu wote wanaokuja, si ni kweli? Na tuna encourage wote, sio wa kila dini wanakujanga hapa, na we don't make them our follower unless them they see na waamue kutufollow, but we pray for all na tuwalipishi. Unaona sasa why we are caretakers.
Najihurumia. Najihurumi. How many we have already killed through our voice, because we are ordained by Jesus. Si Matthew 28 imesema ametupea authority. Kwa hivyo wakati ule tulikobring waliendelea kufinyika. Sasa fikiria tumeua wangapi na tumefuta wangapi na tumelamasa wangapi. Sijasema kwamba mtu ambaye anapambana na wewe kwamba you need wisdom. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kasi ya caretaker ndiyo kasi ya Yesu, na hiyo ndiyo kasi ametuachia. Yesu hakutuachia siasa za nchi. Yesu hakutuachia kutengeneza economy, alituachia kutangaza kingdom. Tunatangaza kingdom. Na unajua kama kuna kitu ambacho kanisa imefanyiwa, shetani ameconfuse kanisa litoke kwa mtandao wa wito wa Kristo. Saisi kila dini ikikomaa, tukishajenga cathedral cha pili kujenga ni shule, ndio pesa ikuwe ikiingia pande gani? Tunajenga siku hizi mpaka hospitali, unaona? Na huku Luka 10:9, Luka 9:10 inasema nimewapa nguvu ya kukemea nyoka na nge. Lakini mahospitali yale mazuri hapa nchini ni ya kanisa, na sisemi ni vibaya, na mashule yale mazuri na ya bei kali kabisa ni ya kanisa. Mungu atusaidie. Sijui tukifika mbinguni kama tutapata hiyo subject ikiwa upande wa ile kasi Yesu alituachia, ama sababu ukweli ni kwamba Biblia mzima kuna commission zile zinapeanwa ni kuwa caretaker, to negotiate because of people, to pray because of people, to lay the hands because of people, to speak gospel, testify, kushuhudia. Tunashuhudia. Kushuhudia imeandikwa kwa Biblia. Bwana Yesu ainuliwe. Hayo mambo yote yameandikwa. Hakuna mahali pa kufungua school of ministry. Na sisemi ni mbaya, lakini ukweli ni kwamba tangu nilipoenda theology, na siogopi nikisema naongea ukweli, na nikasoma na nikagraduate, hakuna kitu nishaitumia ambacho nikihudumu hapa ambacho kilitokana na theology. Hiyo theology ingenisaidia, wangeniambia, wangekuwa wakifunza Roho Mtakatifu kuja masaa fulani, anakujanga akiwa anafanana hivi, anakuanga na uwezo huu, na ukisikia uwezo huu ujue ni Roho, na ukisikia hivi ujue umeachwa na Roho. Walienda kunifundisha kile tu kimeandikwa ambacho nilikuwa nimejifundisha. Bwana Yesu ainuliwe. In fact, kitu nilipata kizuri kwa Biblia ni history ya kanisa na mitume walikuwa wameitwa kutoka wapi na wapi. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hayo mengine imenibidi niombe, nifunge kula kunywa na kuomba ili nipate ufunuo wa Mungu. Kama hii nakuambia, Yesu leo amenifunulia yeye ni caretaker na sisi ametupea kazi ya caretaker, na akanijulisha kwamba ikiwa tunaishi kazi yetu ni kucaretaker. Kwa plot hiyo unaishi wewe ni caretaker, sio wa kuitisha rent wa wale wagonjwa, wale familia inapigana, hiyo kapo inapigana, waambie oh, naomba tafadhali mnaweza kuniruhusu tu chambo moja, hata kama sijui nini mmepitania na sijui nini mnapigania, naomba tu mniruhusu tuombe. Ukiruhusiwa unasema Heavenly Father, wewe ndio ulijenga boma na ukaleta uhusiano na ukasema uwaache watasi na uwaache wasasi wawe kitu kimoja. Naomba amani hiyo kwa hii nyumba, amani ya Yesu aliyolipa gharama. Na unaenda zako. Amani ikitokea anasema na ni kama ni kuzuri kuokoka. Siku nyingine utaona hiyo kapo imeokoka, lakini utasikia jirani wanagonganishwa, hata sahani zinafunjika huko, unasema we, watu wajaokoka wanakuwa na shida. Ni wewe utawasababisha waokoke. We need to stop to be a killers. Tuliitwa tuwe wokovu kwa watu.
Hatukuitwa tuwe wauaji. Na siku ya leo kanisa, sehemu kubwa ya kanisa wanafanya kazi ya uuaji, kuchekelea. Majirani wanapigana. Unasikia bwana yake jana alikuja mlevi, na unasikia mama ameokoka kabisa ama mzee ameokoka, anakaa chini kupeana hiyo story. My neighbor, unajua huyo bwana yake anakunywanga, anakuja akiwa heri heri, jana kaliumana, na ni Mkristo anasema haya, kaliumana ndio upate kasi. Sasa madaraka yako ambayo ulikuwa upewe na Roho Mtakatifu haujayapewa, sababu hukusimama kwenye pe. Hata afadhali ungeenda uwabishie wakatae kuombewa, lakini uombee hapo nje. Baba, naomba hawatauana, hawataumizana, natangaza amani kwa hiyo ndoa, natangaza hiyo ndoa itatengana, watakuwa kitu kimoja, na uende kwa nyumba yako. Then uambie Mungu, I'm waiting to see what you are going to do in this couple. Sasa hapo nimegusa, nimeona kila mtu oh. Kwa hivyo mmekuwa mkicelebrate saa ile wanalimana. Si ndio? Hallelujah. Usirudi kucelebrate. Yesu ni caretaker na alitupea kazi ya caretaker. Hata kama huwezi enda kuongelesha, piga magoti kwa nyumba yako, tangaza amani kwa hiyo nyumba, tangaza amani kwa hiyo mama, tangaza amani kwa hiyo mzee, tangaza amani kwa hiyo ndoa. Haleluya. Wengine hata ni dada yako amekuja, wamelimana, mwambie hicho kimutu hicho ni kishetani. Badala ya usimame katikati useme shetani aliyeleta hii vita mpaka ukaumizwa hivi hata perish. Natangaza shetani atahama na hii ndoa itabaki. Lakini najua huwa tuna support dada zetu na ndugu zetu, na tunawaambia hiyo ni shetani, wewe ndiye malaika. Si unajua? Please, unajua register yako sio yangu. Ambia jirani register yako sio yangu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo kila mtu ataubeba. So wakati umesimama umenegotiate sababu ya ndoa, bonga pointi zako zimeongezeka. Umetoka hapo umenegotiate sababu ya mtoto wa jirani ambaye amelemewa na shule, bonga pointi zako zimepaa. Umetoka hapo umenegotiate sababu ya kesi kokotini ya mtu tu mmejuana, unamuombea, bonga pointi zinapaa. Umetoka hapo umenegotiate sababu ya safari watu wanaenda, unawaambia wacha niwaombee hiyo safari mkienda, bonga pointi zako zina. Kuna watu hawataenda mbinguni kwa kupitia kifo, watameswa sababu mboga pointi ziko mingi. Sijengane sijengange wafike mbinguni. Halo? Lakini kuna watu hawana kakitu kwa akaunti zao. Sema Bwana Yesu, nisaidie kutoka leo niwe kiatika, akaunti yangu isiwe duni, na kuomba kwa jina la Yesu. Tunazungumzia negotiable ya kunegotiatia katikati yako na mwadhiriwa. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Numbers 14 na msomi utusomee tu mstari wa 11 mpaka 20, 11 to 20. Tuangalie vile Musa alinegotiate Sodom and Gomorrah.
Hesabu mlango wa 14 kutoka mstari wa 11 hadi 20.
14 mpaka 20.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Watanidharau hata lini?
Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao.
Angalia, Mungu amefanya ili wamwamini.
Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao.
Ndio.
Musa awaombea watu wa Mungu. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao.
Ndio.
Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao.
Ndio.
Kisha wewe Watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku.
Usiku.
Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu, kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
Ndiyo. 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 Amen. Ndiyo.
Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa,
Na kusihi usamehe uovu wa watu hao. Huyu ni Musa.
kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa.
Ndiyo.
Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
Angalia. Kwa hivyo msamaha huu sio choice ya Mungu. Huu msamaha ni choice ya maneno ya Musa kwa Mungu. You see now how you are supposed to negotiate to your people, how you are supposed to negotiate to your father, your mother, that they may not die in curse. You stand in the gap in all means and you sacrifice and you negotiate for your people. You do even over, you over sacrifices for them. Na unasema kwamba Bwana, nakusihi wasiangamie kwa laana. Nihakikishie Mungu kwamba rehema zako ulizoonekana nazo ukimtoa mwanao mpendo wa pekee sitaonekana kwa nyumba yetu, kwamba hizo neema zitaonekana kwa mama yangu, na kwamba Mungu utatenda, because God is worthy to do. Genesis, wacha tusomewe na Kiswahili.
Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
Ndiyo.
Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hatauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo. Ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu.
Ndiyo.
Mwenye haki awe kama mwovu.
Ndiyo.
Hasha hukumu ulimwengu wote asitende haki?
Ndiyo.
Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Nitapaacha. Kwa hivyo Mungu ako tayari kusikiza negotiation yako, lakini iende kwa haki. Nitapaacha, sitapaharibu. You can save your people, you can save your family. Pamoja na kuwa walilete mganga jusi na wakafanya kafara huko, you can stand in the gap, na hiyo kafara ya mganga iexpire, ikose nguvu, na Mungu achukue usukani kwa hiyo boma na waanze kuokoka. Negotiation. We have the power to negotiate for people. Jesus added that power to us. Yesu alipeana hiyo nguvu kwetu.
Kwamba tutasimama kwenye pengo sababu ya wagonjwa wapone. Tutasimama kwenye pengo sababu ya waliofukuzwa kwao wapate haki. Tutasimama kwenye pengo sababu walio na kesi kotini. Tutasimama kwenye pengo sababu ya taifa letu. Tutasimama kwenye pengo sababu ya merry-go-round yetu. Tutasimama kwenye pengo sababu ya kikundi chetu cha maombi. Tutasimama kwenye pengo sababu ya kanisa letu. We are caretakers. That is the spirit of Jesus who died for me and you. Alitufia mimi na wewe tukiwa wenye dhambi, ili sisi anegotiate na Mungu, ili sisi tupewe nafasi ya kuwa wana wa Mungu. Akarudi akaweka mikakati. Angalia Yohana 1:2 inasema wote waliomwamini akawapa uwezo wa kuwa wana. Yaani haujafanyika mwana vile unaweza sukumwa nje. Umefanyika mwana kwa uweza. Kwa nini Kristo akaweka uweza? Sababu ni kitu aligharamia. Hataki yeyote awe na uwezo wa kukutoa kwenye nyumba ya Baba. Sema siwezi tolewa, sababu Yesu ameniingiza kwa uweza, sababu yeye ni caretaker. You see now? Mtu anaweza kufanya kuwa member, lakini akufanye member tu irrelevant. Lakini mtu anaweza kufanya member indeed. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Yesu alitufanya member na akatupea title. Sasa leo tuko katika nyumba ya Bwana, tu watoto wa Bwana. Kwa nini? Ili tusimame kwenye pengo katikati yetu na watu wetu, tulete Mungu. Sijui ni wangapi hapo watasikia ujumbe kwa unabii kwamba Mungu anaenda kumaliza hiyo nyumba yenu sababu wamegaidi na kugeuka na kuenda kwa miungu, na aseme wacha waishe, sababu niliwaambia na hawakusikia. Yesu alikupea power ya kusimama hapo na kusema hawataangamia. Na wewe Mungu kumbuka John 3:16, kwa upendo wako mwingi ulimtoa mwana wako. Nimechukua hiyo damu ya mwana wako Yesu na nimeileta kwa familia yangu ili waokoke, na nimeharibu hiyo madhabahu ya ushetani na watu wangu wataokoka na hakuna atakaye kufa aende jehanamu. Si upigie Yesu makofi mazuri. Tuna nguvu na uweza ya kunegotiate kwa sababu ya watu wetu, kunegotiate sababu hiyo kampuni, kunegotiate sababu hiyo jamii, kunegotiate sababu hiyo mchawi. Hey, pastor ni woka muno nginya murogi. Unafikiri ukimanage kung'oa mchawi mmoja uchawini na umlete ufalmeni wa Mungu, unaona itakuwaje? Add value to your salvation through being a good caretaker. A good caretaker. Nani anasema nimesikia ujumbe mzuri? Haleluya. Niliposikia ujumbe huu na nikasikia vile Yesu ametouch moyo wangu, nikasikia kama nataka kumwambia niombee wokovu tena. Sababu mimi nimekuwa mtu wa acha acha wakanywere. Bwana Yesu ainuliwe. Na inajua wengi walikuwa upande huu, si ndio? Lakini Yesu Kristo ananiambia yeye ni caretaker na alikuja kuokoa dunia yote, na hata hakuwa na kabila. Hata angeenda Israeli si angeokoa nyumba ya Yuda pekee, lakini aliokoa mpaka ya Benjamin, whatever. Wote alilipa gharama. Yesu alilipa gharama sababu ya watu wa Mount Kenya na watu wa bonde la Ufa. Yesu alilipa gharama. Haleluya. Hata mlima ikiteleza, Yesu amelipa gharama. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua hii dunia ina lugha mingi sana. We are supposed to stand in the gap.
To negotiate because of our people. Standing before God. Angalia, malaika wanaenda kumaliza Sodomu, naye Ibrahimu amesimama mbele za Bwana, na Bwana wakionekana 50, wakionekana 45, wakionekana alimalizia na 5. Na kwa hivyo wale walipatikana walikuwa less than 5, na bado Mungu alionekana. You can see the grace of God. Walipatikana Loti, mke wake, and their two daughter. You see, less than number ambayo Abrahamu alinegotiate ndio ilipatikana, na bado Mungu alionyeshana neema. Bwana Yesu ainuliwe. But alikuwa akisema wakionekana zaidi ya hiyo ataokoa nchi yote, lakini ikaonekana less, na Mungu hakukubali mwenye haki aangamie na mwenye dhambi. You see now, we are serving a good God. Nasikia kama leo ndio tunafanyiwa transformation. Padati. Leo ndio tunafanyiwa transformation. Eh? Unajua tumeingiwa na ushetani, pole sana kwa kutumia hivyo, hata mimi naomba kiasi ya kwamba tunafurahia tunapoona Mkristo mwingine anafanyiwa kitu kibaya ama inamtendekea ama kanisa ingine anatendekewa. Just because it's not our church we overjoy. Oh, kaitulekere. Si useme kaitulekere. Mungu tuhurumie. Mungu tusamehe. Kristo ni caretaker. Even now I'm standing here, nasikia Roho wa Bwana akirudia hiyo record. Kristo ni caretaker. Is taking care to all tribes, all language, all people. Na ametupea kazi ya ucaretaker, that we may take care all language, all people, all nations. Kuna kusherekea ati watu wakiona baya, kuna kusherekea ati eh? Bwana Yesu ainuliwe. Tunafanya kazi ya shetani saa zingine pasipojua, lakini kuanzia leo tumejua hatutafanya kazi ya shetani, tutafanya ya Yesu. Tutatake care watu wetu, tutatake care jamii zetu, tutatake care wale wanaotuchukia, tutatake care wale wanaotupenda, tutatake care hata majirani, tutatake care hata kamwerezo kanaendwa na hatuko memba. Unauliza jirani, mnaenda wapi? Tunaenda kamwerezo. Unawambia unaweza nikubalia niwaombee? Na akikataa unaenda unafungia kwa nyumba, sema Baba, hiyo gari wanatembea nayo, hiyo safari wanaenda, shetani asipate nafasi. Atakapofika kule kwa ile chakula wanakula, shetani asipate nafasi. Nimewaachilia waende salama na warudi salama, na jina lako litukuke. Wakirudi wasema haleluya. Imagine wanaenda under your security na wajui. Wakirudi salama, bonga pointi zako zinaongezeka. We are supposed to become rich all of us spiritually for the cause of the job of redeeming people, kwa ajili ya kazi ya kuokoa watu. Haleluya. Kwa hivyo kutoka leo usisherekee jirani yako akipigana hapo, si ndio? Kutoka leo usisherekee mwizi akigongwa na hapo. Nasema, oh, mnaweza kuacha nimuombee kabla hamjamuua. Ndugu, sema Bwana Yesu, unamuombesha toba, nisamehe kwa wizi, niokoe, nikomboe dhambi zangu zote. Eh? Unasimama kwa mhubiri, unamuombesha toba na unamuombea Baba, kwa jina la Yesu, hii uhai nimeudedicate mikononi mwako, na huyu ni mtoto wako kuanzia leo, na unaondokea. Ikiwa watammalizia, anaingia mbinguni. Haleluya. Unaona? Ikiwa watasikia hiyo ombi ikiwa refu na deep, waondoke. Ukifungua macho unapata hawako, washaenda. Lakini wewe ni kusimama kwa balcony, wacha aone hivyo. Unajua amekuwa kinyonga watu hapa. Unajua at the end of the day hata akiuawa hakuna bonga point umehadi. Ni shetani amehana. Sio wewe, wewe umepoteza. So let us bring wealth in our kingdom, the kingdom of Jesus. Hizo roho zinaangamia, tukatae siangamie. Haleluya.
Ukitembea kwa dada yako, ukifika unamwambia, unaweza ruhusu kwanza tuombe. Baba, nimekanyanga hii nyumba na ufalme wako ushuke. Chochote kilikuwa kinaenda kinyume kwa hii nyumba, kabla sijatoka huku, huo umefanya operation, umeondoa, na hii nyumba kuanzia sasa iwe wakfu kwa utukufu wa jina la Bwana. Oh Baba, nisaidie. Unakaa unasikia anakuambia si tutembelee. Unajua tangu siku ile ulitembelea tulipata TV, tutembelee tena. Unaanza kujua bonga poti zako simepanda. Bwana Yesu ainuliwe. Ombea watu. Hii neno nitaliendelesha kwa wakati wa mchana wa neno. Nimekuambia wakati mwingi Yesu anapenda nikifunza Bible ananipea the word, neno ambalo linaambatana na hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. So tunakuja kulimalizia upande wa pili, upande wa neno.